Makweli Waswahili ambao waliweza kusema kwamba ukitembea na mwizi utaambulia kuwa mwizi. Ukitembea na jambazi lazima uwe jambazi. Ukitembea na mwanafunzi mwerevu utakuwa mwanafunzi mwerevu. Na ukitembea na mkora utaambulia kukua mkora. Hawakuweza kukosea kusema hayo. Wananchi wameweza kumchukulia Rais Ruto kuwa ni mkora. Kila kitu ambacho anakisema huwa akitendi. Kama ni uongo. Si alisema kwamba akina mama watapata diapers for the first 3 months ya serikali yake, watapata diapers. Walizipata. Akasema kwamba wananchi watakuwa wanapiga simu for free. Tumepiga. Akasema kwamba vijana watapewa kazi, wamepewa. Akaeleza kwamba serikali yake itakuwa ni ya mama mboga na pamoja na vijana wa bodaboda, wamepewa kazi. Alisema 90% ya cabinet secretaries watakuwa mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Wako wapi? Ruto ni mwongo, na yeyote ambaye yuko karibu na yeye lazima akuwe mwongo. Ndio Waswahili walisema kwamba ukitembea na mkora utakuwa mkora. Ukitembea na mtu ambaye anadanganyana na wewe utadanganyana. Ukitembea na mtu mzuri utakuwa mtu mzuri. Ninasema nini? Kindiki ameweza kupatikana akidanganya peupe mchana, mpaka wananchi wameanza kuulizana kwenye mitandao ya kijamii, yaani Profesa Kindiki ameweza kugeuka na kuwa mtu wa kudanganya. Sasa profesa wa sheria na yeye anadanganyana, hao nao wananchi wameweza kuachwa wakiwa kwa vinywa wazi, Wakiuliza, what is this now? Kwa sababu siku ya Jumanne tarehe 13 Kithure Kindiki alipatana na viongozi kutoka kaunti ya Nyandarua. And by the way, walimuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwa kusingizia kwamba Gachagua alikuwa anaeneza ukabila. Gachagua alikuwa anapendelea eneo la Mlima Kenya peke yake. Ni lini nimewahi ona Kindiki akifanya mikutano upande wa Karen na viongozi pamoja na wananchi kutoka Kisii? Ni lini ambalo niliona ama ni lini ambapo niliweza kuona Kindiki akifanya mikutano na wananchi wa Kericho, wananchi wa Kakamega, delegates? Ni lini? He has been summoning Nyandarua, Laikipia, Embu, Kiambu, Nyeri to State House, Tharaka Nithi to State House and Karen, ila sehemu zingine ameweza kuzitenga. So was there any need ya kumuondoa Gachagua mamlakani eti kwamba yeye alikuwa anatetea eneo lake, alafu muweze kuleta Kindiki mwenye anafanya mikutano Karen na viongozi kutoka eneo la mlima peke yake? Na sote tunajua kwamba hiyo mikutano ambayo Kindiki anafanya upande wa Karen na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, anajaribu kutongoza eneo la Mlima Kenya, waambie oh, Gachagua ni mbaya, sasa mimi ndio mzuri, William Ruto ni mzuri, msiondoke ndani ya serikali. Anyway, so akaweza kufanya kikao na delegates zaidi ya 5,000 kutoka kaunti ya Nyandarua. Kumbuka kwamba Nyandarua ndipo pale Ichung'wah aliweza kupigiwa kelele alipojaribu kumshambulia Rigathi Gachagua. So nasikia soko ilikuwa imefunguliwa upande wa Karen, watu walikuwa wanalipwa. Unapewa pesa zako, una attend mkutano. Na hivyo transport ambayo iliweza kuwapeleka pale waliweza kupewa. Ya kuwarudisha watapewa. Lunch watapewa. Anyway, mimi sikukuwa nawaeleza hayo. Kuna jambo ambalo Kindiki aliweza kulizungumza mpaka likaweza kuteka umakini wangu. Jinsi ambavyo kituo hichi kimeweza kuripoti, Kindiki alisema kwamba we are going to construct many modern markets, which is good. Every market will have a freezer to store cabbages, and tomatoes so that they don't spoil. Is that bottom up or not? Every market will also have a boardroom, a social hall, and a computer lab. Kindiki, danganya toto chinga, danganya toto jinga. So wameweza kuona Wakenya ni wajinga, si ndio? Wameweza kuona Wakenya ni watoto wa kudanganya, si ndio? Yaani Kindiki wakili mzima, mwanasheria mkuu anasimama, okay, not even mwanasheria, profesa anasimama na kusema kwamba wataenda kujenga masoko ya kisasa. Hayo ndio tunataka. Lakini sasa penye ameweza kuongeza chumvi na chuku ni pale ambapo anasema eti kwamba wataenda kujenga masoko ambayo yako na freezer. Eti kama wewe ni mama mboga unaleta cabbage yako, kama umeweza kuiuza hiyo siku unafanya nini? Unaiacha hapo. Ukiiacha hapo ili isije ikaoza. Kama hujaweza kuuza unaiacha hapo ili isije ikaharibika. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Number 2, Kindiki anasema kwamba mpaka nyanya utakuwa unaziweka kwa freezer ili siziweze kuharibika. Do you think mambo kama haya yatapatikana kweli? Eti wajenge soko ambalo wataweka freezer, wajenge soko ambalo wataweka social hall. Ha? Kama mvua inanyesha, mtu anaenda canteen, anakunywa chai, anapata mandazi ya free. Alafu kutoka hapo hiyo soko vile vile eti itakuwa na computer lab. Soko iko na computer lab. Hey! Basi wafanye hivyo, tutakuwa tumeenda mbali. Eti hiyo sasa ndio Kindiki anaita kwamba it is bottom up, which is good kwa sababu watapromote mama mboga na vijana wa bodaboda. Lakini sasa Kindiki anasema kwamba hiyo ndio inaitwa bottom up economy. Kama waliweza kusema kwamba watachagua vijana pamoja na mama mboga kuelekea kwa mawizara mbalimbali ndani ya serikali, hawakufanya hilo. Ni kitu gani ambacho kitakushauri uweze kuamini kwamba soko za kisasa ambazo zitakuwa na kompyuta na social hall, freezer zitajengwa? Kama unaamini, inapaswa uweze kurudi shule. Haya, naomba nikusomee maoni mawili matatu tumalize kutoka kwa wananchi. Maoni ya kwanza, Kwamboka Eunice anasema kwamba na wifi, hope wale mama mboga wako na smartphone. Walisema kwamba watatuletea wifi. Na mtaweka kweli hizo soko zenu wifi? Kina mama mboga wako na smartphone. Okay. Dan Ben Genga akasema kwamba Ruto's disease is contagious. Prof has been infected and is worse than the boss. Akasema kwamba ugonjwa wa Ruto wa kudanganyana sasa umeweza kumwambukia ama umeweza kuambukia kuelekea kwake Profesa Kindiki. Sasa Kindiki ameweza kukaa more than William Ruto. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Ronaldo Olalo akasema kwamba our schools are lacking computers and you are talking about computer labs in markets. In Kenya everyone is a comedian. By the way, mashule ni mengi, hata mimi penye nipo mashule yananizingira ya sekondari. Shule moja utapata ikiwa na kompyuta moja. And here the deputy president is saying that watapeleka makompyuta kwa masoko. Bana, someone should check if Kindiki has gone mad. Someone should check Kindiki whether he has gone mad. Aha. Maoni mengine hapa hatutaki kuegemewa side moja. Charles Chege akasema kwamba my question begs answers. Why build a market in a town that has no production of anything? Just substantiate farming. You have made farming expensive as you advertise it as lucrative venture. You came up with laws that will see Those near the markets will have to pay a tax for their lands which have rendered unproductive with punitive laws. That's your intention of grabbing or processing poor people land. Why make farm inputs expensive, even having us get permits and college education to farm what we have been farming from years? I could go about. Hakuna mtu atazikwa kaburi mbili, no matter how much land you have. So huyu anasema kwamba mnasema tumtajenga masoko ya kisasa ili hali mumeweza kufanya pembejeo zimekuwa bei ghali. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana. Mungu akubariki.